Taarifa hii pia tunaitoa ikiwa ni mwendelezo wa maelekezo ambayo aliyatoa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wiki iliyopita alipokuwa Zanzibar, ambapo pia alitoa maelekezo kwa Wizara ya Afya tutoe taarifa na ushauri kwa umma kuhusu hitaji la kuvaa barakoa au la. Kwa hiyo niseme kwamba ugonjwa wa virusi vya korona 19 au UVIKO-19 umeendelea kutolewa taarifa sehemu mbalimbali duniani tokea ulivyobainika kwa mara ya kwanza mwezi Disemba 2019, na ugonjwa huu pia umekuwa ukitokea kwa mawimbi yanayoambatana na kuibuka kwa anuwai mpya. Mimi napenda kutumia neno aina, aina mpya ya kirusi, ambapo mpaka sasa jumla ya mawimbi manne yametolewa taarifa sehemu mbalimbali duniani ikiwemo Tanzania. Na katika kukabiliana na ugonjwa huu zipo afua mbalimbali ambazo zinapaswa kuzingatiwa ili tuweze kujikinga na kudhibiti ugonjwa huu wa UVIKO-19. Hatua ambazo zimebainishwa na Shirika la Afya Duniani ni pamoja na kuvaa barakoa, lakini pia kuhakikisha kwamba watu wananawa mikono mara kwa mara kwa maji tiririka pamoja na sabuni, lakini kukaa umbali angalau wa mita 1 kati ya mtu na mtu, ikiwemo pia kuepuka mikusanyiko isiyo ya lazima. Kwa hiyo nchini Tanzania pia tumetekeleza afua hizo ambazo zimebainishwa na Shirika la Afya Duniani WHO ili tuweze kudhibiti ugonjwa wa UVIKO-19. Lakini pia kulikuwa na afua ile ya lockdown, watu kutotoka nje. Tunashukuru kwamba sisi nchini Tanzania hakukuwa na hilo katazo la watu kutotoka nje kama ilivyofanyika katika mataifa mengine duniani. Kwa hiyo kubwa tulijikita katika hizi afua kubwa nne. Na ndugu wanahabari, katika siku za hivi karibuni idadi ya maambukizi mapya ya UVIKO-19 duniani imekuwa ikipungua, na tunaona pia punguzo la maambukizi mapya dhidi ya UVIKO-19 nchini Tanzania. Lakini pia habari njema, tunaona pia kupungua kwa idadi ya wagonjwa wanaolazwa, kupungua kwa idadi ya wagonjwa wanaohitaji hewa tiba ya oxygen na uhitaji wa mashine ya kusaidia kupumua. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwamba tumeona pia kupungua kwa idadi ya vifo. Na pamoja na sababu nyingine, tuna utafiti na tathmini ambayo tumeifanya inaonyesha kwamba matokeo haya mazuri ya kupungua kwa idadi ya watu wanaopata maambukizi dhidi ya UVIKO-19, watu wanaolazwa, watu wanaohitaji kupata msaada wa mashine ya kupumua imechangiwa kwa kiasi kikubwa na kiwango cha chanjo dhidi ya ugonjwa huu wa UVIKO-19. Kwa nchini kwetu, takwimu zetu zinaonyesha kwamba kwa sasa tumefikia asilimia 60 ya walengwa wenye umri wa miaka 18 na kuendelea ambao wamechanjwa. WHO alitupa lengo kwamba tunapaswa kuchanja angalau asilimia 70 ya watu wote nchini. Lakini sisi tukaangalia hali halisi ya nchi yetu, watu wetu wengi ni watoto, kwa hiyo tukawaeleza WHO kwamba lengo hili la kufikia asilimia 70 ya kuchanja Watanzania wote linaweza lisitekelezeke, ni gumu kutekelezeka Tanzania. Kwa hiyo sisi tukajiwekea lengo la asilimia 70 ya Watanzania wenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Hata hivyo, Shirika la Afya Duniani linasisitiza kuwa hatari ya UVIKO-19 bado ipo na inashauri afua za kinga zizingatie masuala mbalimbali ikiwemo hali ya maambukizi, kiwango cha uchanjaji wa chanjo ya UVIKO-19, uwezo wa upimaji na utambuzi wa wagonjwa, mfumo wa afya kuhimili idadi kubwa ya wagonjwa. Watu ambao hawajachanja ndio wanakuwa wahanga wa kulazwa na kuhitaji huduma za oksijeni pamoja na msaada wa mashine za kupumua.
Kwa hiyo tumeangalia katika taarifa za jana, kuna watu 7 ambao wanatumia wamelazwa na hao wote hawajachanjwa. Nadhani mmeipata. Waliolazwa kati ya hao 7 hawajachanjwa. Kwa ndugu wananchi, kulingana na mwenendo huu wa kupungua kwa maambukizi, kupungua kwa wagonjwa wanaolazwa, kupungua kwa vifo, bado serikali itaendelea kuchukua hatua zifuatazo. Kwanza, tutaendelea kuelimisha na kuhamasisha jamii kupata chanjo dhidi ya UVIKO-19. Maana yake sasa hivi tunaweza tukaishi na ugonjwa huu wa UVIKO-19, lakini ukichanjwa tutaishi vizuri bila hofu wala wasiwasi, kwa sababu hata ukipata maambukizi bado hutapelekea, unaweza yasikupelekee, inategemea na kinga yako ya mwili, haitakupeleka katika hatari ya kuumwa sana hadi kutaka kuwekwa kwenye mashine za kusaidia kupumua au kuingia oxygen. Kwa hili ndio kubwa ambalo tutaenda nalo mpaka Disemba 2022, kwa sababu lengo ambalo tumeachiwa na WHO kwamba itakapofika Disemba 2022 tuwe tumefikia asilimia 70 ya wananchi. Sasa ukichukua hii 60 maana yake ni asilimia ngapi ya Watanzania wote? Tumefikia asilimia 30. Kwa hiyo hatukufika hata nusu ya lengo. Lakini sisi hoja yetu tumesema ni watu wa miaka 18 na kuendelea. Jambo jingine ambalo tutaendelea nalo ni kufanya uchunguzi wa afya dhidi ya magonjwa ya milipuko kwa wasafiri wa kimataifa katika viwanja vya ndege vya kimataifa, bandari na mipaka ya nchi kavu. Tusifikishane kupelekana ICU, tusifikishane kupelekana kwenye kutumia ventilators, kwa sababu kitu cha kukusaidia kutofika huko kipo, ambapo ni chanjo dhidi ya UVIKO-19. Hili ndio la kusisitiza. La tatu, kwa sababu maambukizi nchini na duniani yamepungua, na sisi tunalegeza masharti ambayo ikiwemo kama tulivyosema kwenye kupima na kuvaa barakoa. Lakini Benjamin, tunachosema pia, amesema vizuri katibu mkuu, kuna mambo ya ndani. Kinga ni bora kuliko tiba. Ndio maana mwanzoni nimesema tusije tukamshangaa tukimwona mwenzetu amevaa barakoa kwa sababu labda ana mafua, kwa sababu bado tutaendelea kufocus au kuhimiza masuala ya kanuni za afya na usafi binafsi. Moja ya kanuni za afya, ukiwa na mafua tunasema vaa barakoa. Mungu, maana sisi by the way, kwangu mimi kama waziri wa afya, UVIKO-19 licha ya kwamba umetupelekesha, tumepoteza wapendwa wetu, lakini imekuwa ni fursa kwetu kama Wizara ya Afya kujitathmini na kuboresha huduma za afya. Amesema Ernest, mpango wa muda mrefu ni upi? Kama sio UVIKO-19, ndugu zangu, tusingekuwa leo tunajenga ICU katika hospitali za wilaya. Kama sio UVIKO-19, tusingekuwa tunajenga huduma kwa ajili ya wagonjwa emergency wa dharura katika hospitali za wilaya, hospitali za rufaa za mikoa. Kama sio UVIKO-19 leo, sikumbuki, sijui ni lini tungeweza kuweka CT scan katika hospitali zote za rufaa za mikoa. Tungebaki hivyo hivyo kwenye hospitali za rufaa za kanda, tungebaki taifa. Kwa UVIKO-19 kwetu sisi pia imetupa fursa ya kuimarisha huduma za afya, ikiwemo huduma za kinga, na ndio maana nitakuwa mkali sana kwenye suala la kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka. Maafisa afya lazima hili walisimamie. Tumeweka katika fedha zetu. Mkienda mipakani sasa hivi kuna sehemu nzuri za kunawa mikono na sabuni. Tunataka katika vituo vikubwa vyote vya mabasi, kwenye shule, kwenye mahospitali, hili suala tutaendelea nayo. Kwa hiyo UVIKO-19 ni fursa ya sisi pia kuboresha zaidi huduma za afya, hususan huduma za kinga.
Kayoba ni kaimu mkurugenzi wa Kinga, Wizara ya Afya. Ni kweli tumeona kwamba kwa trendi hii ya ugonjwa sasa hivi tukilinganisha na kipindi cha nyuma, ugonjwa umepungua kwa kiwango kikubwa.
Mtakumbuka ndugu wanahabari kwamba tumekuwa sasa na mawimbi ambayo yamekuwa yakitolewa matamko takriban mawimbi manne. Tulikuwa na tukafanya uchambuzi sasa kama alivyosema dada pale, dada Juliana, kwamba kwa mwezi huu wa Julai tuliona visa vinaongezeka sana. Kwa hiyo tukaenda tukafanya uchambuzi wa yale mawimbi ambayo tulideclare kweli kwamba haya ni mawimbi. Utakumbuka kwamba wimbi la kwanza lile tulilolitolea taarifa mwaka jana mwezi April mpaka Juni, tulikuwa na takriban wastani wa visa vinavyothibitika kwa siku, tukipima wagonjwa kama 300, 200, 500, tuwahisiwa, tulikuwa tunathibitisha kwa siku lile wimbi la kwanza, watu 68,000 walikuwa na maambukizi, na tulikuwa tunapata taarifa ya visa ambavyo wastani wa visa takriban 58 kwa siku na kifo kimoja mpaka viwili. Wimbi la nne ndo tulikuwa na visa vingi kweli, kama mtakumbuka waandishi wa habari, kwa siku tulikuwa tunathibitisha wastani wa visa 82 na kifo kimoja. Of course wimbi la nne, yule mdudu wa Omicron, tulimuita Omicron, yeye hakuwa mkali sana, alikuwa anaambukiza kwa kasi sana, lakini hakuwa mkali kwa maana ya kusababisha ugonjwa mkali, lakini visa vilikuwa vingi. Sasa kama alivyosema dada pale kwamba mwezi Julai tuliona trend inaanza kuongezeka. Na ili useme kwamba tuko kwenye wimbi, angalau tukae wiki 3 mfululizo, yani huoni kushuka, ni kupanda tu, na wanaolazwa wanaongezeka na wanaoingia kwenye oxygen wanaongezeka. Lakini ule mwezi wa 7 mpaka wa 8 tukafanya tathmini, tukaona kwamba kweli visa vimeongezeka, lakini on average unakuta ni visa 18. Sasa unaweza ukaangalia kule nyuma visa 82 kwa siku, 78, 58. Lakini hivi vilikuwa ni visa 18 na kwa siku hakuna kifo, au kifo tukaangalia 0.05, 0.01, na kwa mwezi average ni kifo kimoja kwa mwezi huu wa 7, wa 8 mpaka sasa. Kwa hiyo ikatuthibitishia kabisa kwanza hatuko kwenye wimbi, lakini maambukizi yapo, lakini maambukizi sasa na yenyewe kidogo yanapungua makali, kwa sababu kama tunavyoona asilimia 60 ya Watanzania wamechanja, wale ambao wamekidhi vigezo. Kwa hiyo tukaona kwamba tukamshauri Mheshimiwa Waziri kupitia kwa Katibu Mkuu kwamba hili sio wimbi. Kwa hiyo niseme tu na uchambuzi huo umetupelekea mpaka sasa kusema kwamba tukiangalia trend ya dunia kweli visa vinapungua, kwingine vinaongezeka, kwingine vinapungua, lakini ile trendi ni kupungua kama ambavyo nchini kwetu hapa tumeona inapungua.